Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni, tuandae hii orange cake. Ni rahisi sana kuandaa. Utachukua mayai yako ya wastani matatu kama unavyoona hapo ninavyofanya. Kisha utachukua sukari kikombe kimoja na utachukua pia hii orange zest au maganda ya machungwa ambayo umeyasaga robo kikombe. Baada ya hapo yapige pige katika mashine au kama una nguvu za mikono, piga kwa mkono na mchapo hadi iwe kama hivyo au mara mbili yake. Kisha utaongeza kijiko kimoja cha vanilla na baada ya hapo utaongeza mafuta kupikia robo tatu. Yaani hicho kikombe ni cha robo, kwa hiyo utaweka vikombe vitatu kama ninavyofanya hapo. Baada ya hapo sasa utaongeza juisi ya machungwa hiyo unaiona hapo. Na mpendwa, usijali, vipimo vyote nitakavyovitumia au nilivyovitumia nitakuwekea kwenye description box ili iwe rahisi kwenu kufuatisha. Kisha ukishachanganya utaongeza unga wa ngano kikombe kimoja na robo tatu. Kile kikombe 1 cup na hii ya robo, virobo viwe vitatu na kikombe kile kiwe kimoja. Utaongeza na baking powder kijiko kimoja. Baada ya hapo punguza spidi ya mashine, changanya kiasi. Kama unatumia mkono, changanya kiasi kidogo mpaka unga wako uchanganyikane vizuri. Mpendwa, kama una swali lolote uliza katika comment, nitakapopata muda nitakujibu. Na kama umekwama mahali usisite kuniuliza, nitakujibu tu. Na usisahau kulike, kushare na wapendao, na pia kusubscribe kwa recipe nyingi nzuri zinazokuja. Unga wako ukichanganya kama hivyo vizuri, hakikisha pembeni umeshaandaa baking tin yako ambayo umeipaka siagi, na hakikisha umeipaka vizuri ili keki isije ikashika chini. Hapo utaona ya kwangu nilivyokuwa nimeiandaa kama hivyo. Na jiko hakikisha ulishaliwasha kama dakika 15 au nusu saa kabla, moto 180 na hii tutaibeki kwa muda wa dakika 40 hadi 45. Dakika 15 nafikiri zinatosha ku preheat oven kama ina moto mkali. Utaweka mchanganyiko wako katika baking tin kama hivyo, kisha piga piga chini utoe zile bubbles. Mpendwa, unabeki kwa centigrade 180 kwa dakika 40 hadi 45. Kisha pembeni sasa, ukishaiweka keki kwenye jiko, chukua juisi ya machungwa kikombe kimoja, utachukua vijiko viwili vya sukari, utaweka cornstarch, na baada ya hapo cornstarch ni kijiko kimoja. Na kama unapenda rangi ya chakula hii, mimi nimetumia orange ili kufanya glaze yangu iwe na rangi nzuri, ila sio lazima. Washia moto kiasi kidogo kidogo, changanya mpaka iwe nzito kama hivyo. Ikiwa nzito sana, weka maji ya vuguvugu kidogo. Keki ikiwa tayari kama hivyo, wacha ipoe kabisa ndio uipindue. Utaipindua vizuri, kisha utachukua glaze yako utawekea kwa juu kama hivyo ninavyofanya mimi. Na pia mimi nilipenda ili nisiboe, nikaweka na hivyo vimachungwa huko pembeni. Vimaganda vyake nilividesign tu, nilivikata nikaviweka. Kwa kweli hii keki ni nzuri, ni tamu na ina ladha nzuri. I hope hautosita kujaribu. Na pia mpendwa, usiache kusubscribe kwa recipe nyingi nzuri zinazokuja. Nafikiri hapo mnaona jinsi keki ilivyo kwa ndani, imechambuka na ni fluffy. Ni taste that tantalize. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.